Ndio kakwambia achana naye, ni ujinga wake.
Sudi,
Wewe Naima, yani hata huna haya wala huoni vibaya. Yaani baada ya kumfanya vote hivi bado waniita wewe. Una uso gani wa kuniita mimi?
natamani ungejua ukweli.
Msikilize Naima tafadhali.
We Kalume, usidanganywe na machozi ya mamba, machozi ya mamba. Sawa? We, ndio niue tena.
Hapana, ili umuone Karembo alipopika ile chai akaiweka sumu kwa ajili ya mimi.
Porojo, hizo ni porojo hizo. Ulishindwa kutoa ushahidi, unaenda mimi nini?
Ni kweli nilishindwa, lakini haikuwa makosa yangu.
Nakutukia, nakutukia.
Alamin, shida zilizoniondoa hapa unazifahamu.
Naam. Naam, mesahib.
Tafadhali nilindie binti yangu.
Hilo usitie shaka, hapa yuko salama.
Hapana, hapana, usiniambie hivyo. Hawa watu wote wanaomtegemea mfalme wana shida na binti yangu.
Sidhani, na kama itatokea hivyo, mimi nitahakikisha mtoto yuko salama, binti Zamzam.
Binti yangu ndiyo sababu ya mimi kuishi hapa duniani. Sina mwana mwingine yoyote wala mrithi yeyote yule ila yeye.
Hilo nalielewa, Malkia.
Malkia aliyekuwa. Mimi si malkia tena.
Karembo, huwezi kuiregesha.
Naomba uniamini hata kwa thamani yoyote bora.
Huwezi Karembo. Mimi furaha yangu itarudi tu na uwepo wa mke wangu Nimimi hapa.
Na mimi nitakaa humu ndani ili usiboeke, usiwe mpweke, tuelewa tena.
Hata kwa dawa huwezi kufuta alama aliyochora mke wangu Nimimi kifuani mwangu.
Lakini
We mwanamke,
naam,
usitake kuniudhi, ondoka.
Uliniudhi sana Kiza.
Najua. Najua, lakini ndivyo itakavyokuwa.
Hasa mkifunga ile biashara, hizo mnazoziita kodi ndogo ndogo mtazipata wapi?
Mbinu zingine zitafumbuliwa za kuzalisha kodi.
Ala.
Wachala. Jinale, serikali lazima itekeleze mambo yake na kodi lazima izalishwe.
Yaani hamna hata chembe chembe za huruma.
Huruma iko, huruma iko, ndio maana niko hapa.
Uko hapa kufanya nini?
Nimekuja kuangalia ni mbinu gani ninaweza kukusaidia, yaani mimi binafsi, sio serikali.
Baada ya kuniweka katika ile hali ngumu.
Urahisi pia upo, urahisi upo, wewe hujataka kuutumia tu.
Mimi naona unyonge sana. Naona unyonge sana kuendelea na maisha hapa kisiwani.
Jinale, nitumie mimi, huyu hapa, nitumie.
Niambie konokono.
Kwa jeuri siku hizi.
Kama waniita mimi mbu kwa sababu nimekonda, basi wewe ni konokono kwa sababu umenona.
Kwa hiyo mimi ni konokono.
Sijakutaja mimi.
Endelea.
Utafanyaje?
Kisha usinijibu wewe. Wanisikia?
Basi usinisamee. Ukining'oa mkono kisha.
Una shughuli gani na Naima wewe?
Inakuhusu nini wewe? Kama wewe hunijali, Naima ndiye anayenijali.
Jamani. Mimi sikujali.
Wewe ulinijali lini?
Sasa nataka unisikie na unisikize kwa makini. Kwa usalama wako kuanzia leo sitaki kukuona karibu na yeye. Kama unataka kupitia mateso yangu, basi nikuone muungana na Naima. Niondokee hapa.
Sudi.
Naam mfalme.
Hebu onje hiki chakula.
Onja. Kula nawe, nasikia njaa nataka nile. Ah, mega na samaki basi. Mega na samaki.
Ati
Mambo itakuwa ngumu.
Kwa maana hiyo ina maana wasipoelewana
Hata usifikirie. Itamaanisha vita vikubwa na vikali vitatokea.
Wapi?
Kisiwani. Visiwa vitaingia vitani.